Zoea tu sababu miaka 10 tumekuwa tukisema naibu wa rais William Samoei Ruto, sasa ni mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwa taarifa ambayo inaungana na hiyo ni kwamba viongozi wa dini ya Kiislamu wamewataka Waislamu wote pamoja na wale wa dini ya Kikristo kumuunga mkono Rais William Ruto kama rais mpya wa taifa la Kenya na kuweka siasa kando ili kumwezesha kutekeleza kazi yake kikamilifu. Wamepongeza hatua yake ya kurejesha huduma za bandari katika jiji la Mombasa, ukiutaja kuwa mwamko mpya wa kuimarika kwa shughuli za biashara na uwepo wa nafasi ya ajira kwa wengi pwani.
Like to commend the good start of this new government, the return of the port functions from Naivasha to Mombasa, the appointment of the new 6 judges, and the Police Autonomy Fund that has been established by His Excellency the President has shown a new good journey for the people of Kenya.
Tukiondoka kwenye taarifa hiyo.